Nikasema sasa unavyosema wewe mimi hutaki shule, usinilazimishe baba, mimi kama unanilazimisha mimi naweza nikajiua. Mimi nakwambia sielewi, napigwa pigwa, wewe bado unaning'ang'ania. Nikasema basi kama unasema wewe unani uelewi, basi tutakuwa unafanya vibarua. Ndio nilipotoa tu wazo langu mimi. Tukio hilo limeniumiza sana mpaka moyoni mwangu mpaka sasa hivi sipati jibu. Kwa sababu kama ni matunda, kuna uongozi upo, kuna mwenyekiti, kuna balozi. Tunaweza mtoto mkamchapa, mkapeleka kwa balozi, mkamuita mzazi wake, bwana, kama ni matunda haya hapa. Unasemaje mzazi wa mtoto? Haya, shilingi ngapi hayo matunda? 10,000 chukua. Udokozi sasa utasema kama maparachichi utasema udokozi. Sasa mimi wangekuja kwangu mimi nisema nimlipe, mimi singelipa, kwani maparachichi yanafika 10,000.
Mtaa wa Kisiwani, kata ya Mwangata. Kutana na ndugu Fredy Saimon Mgaya, baba wa watoto wanne, mkulima wa vinyungu. Ndiye mzazi wa Yohana mwenye umri wa Miaka 14 ambaye kwa mujibu wa Jeshi la Polisi Mkoa wa Iringa, mtoto huyo alifariki baada ya kushambuliwa na wananchi.
Udokozi sasa utasema kama maparachichi utasema udokozi. Sasa mimi wangekuja kwangu mimi nisema nimlipe, mimi singelipa, kwani maparachichi yanafika 10,000. Mimi siku ya hiyo tukio, kwa sababu alikuwa hakai hapa nyumbani, alikuwa anakaa kwa huyu mwenzie rafiki yake. Na alipokuwa anakaa kwa huyu rafiki yake ametoka hapa nyumbani, uongozi niliwaambia kwamba huyu mtoto ametoka hapa nyumbani, mimi sikai naye.
Mzazi huyu anasema katika umri wa Miaka 14 ya Yohana alikwisha anza kujitegemea, akifanya kazi katika kituo cha kuosha magari na kulala katika mazingira yasiyojulikana. Ndoto ya mtoto huyo ilikuwa ni siku moja awe dereva bajaji, lakini ndoto hiyo imezima.
Nilikuwa nikiishi naye tu vizuri kuanzia kutoka darasa la kwanza mpaka akamaliza, amekuja tu kubadilika akiwa form 2. Mimi hapa nyumbani mpaka vizuri kuhusu chakula. Hajawahi kulala na njaa wala nini. Na wewe mwenyewe ukitaka kumwangalia afya aliyonayo ile, unaweza kusema kwamba alikuwa anakuwa ana afya mbovu ya kwamba impelekee kufanya hivi. Basi tu vishawishi tu na watu wenzie. Aliwahi kukaa kituoni wiki moja basi.
Kwa kosa gani?
Kwa kosa alikuwa anadai nyumba hii hapa ya kwanza na ya pili alisema alichukua sufuria. Na mimi na kuliambia serikali kwamba itoe onyo kwa watu kama hao, kwa wasifanye vitendo kama hivyo vya kikatili. Wasiendelee kufanya vitendo vya kikatili. Kwani kufanya hivyo sio vizuri. Alikuwa anakaa kwa hiyo mwenzie aliyekataa shule. Mara ya kwanza alikuwa anaenda na kurudi, kafika mahala akawa anarudi usiku. Mara saa 5, mara saa 7. Mimi nikawa namuonya bwana, hiyo mida sio mida rafiki.
Kiichotusukuma Makutano TV kufika hapa mtaani ni kuona jitihada ya serikali ya mtaa kumlinda mtoto Yohana pale alipokinzana na sheria kabla ya kifo chake.
Tulikuwa kwenye mkutano na wananchi baada ya kuona mtaa wetu umevamiwa na vijana wadogo. Alikuja huyu bwana mwenyekiti, mtoto wangu ni jambazi. Akasema, anasemaje? Kwa sababu mtoto wangu ni jambazi, mimi kwangu nimemfukuza. Mimi bwana, nimechoka, nimekwisha mrekebisha, nimeshindwa. Akasema unakuwa kama vile ulikuwepo kwenye mkutano, na kwenye mkutano wamemtaja. Ni kweli kuna matukio yamejitokeza, watu huko hawalali, lakini wanasema yupo yeye na timu kubwa tu, kuna vijana kama 6 wanazunguka mtaani hapa. Basi kamwite ukamlete.
Haki ya mtoto inalindwa na Katiba na Sheria ya mtoto ya Tanzania namba 21 ya mwaka 2009 kifungu cha 13 kifungu kidogo cha kwanza na cha 7 cha sheria hiyo kinataja wajibu wa serikali ya mtaa kulinda ustawi wa mtoto.
Walikuja watu wengine waliomkamata akiwa ameshafanya uharibifu huko Doni. Ilikuwa mida ya saa 4. Tena alipokuja alikuja na jeraha. Inasemekana alipigwa na upanga siku 3 zilizopita. Mwenzie alikimbia, hapo walikuwa wawili, kwa hiyo mwenzie alikimbia. Mimi binafsi nilikuwa nafuatilia kwa simu na nawasiliana na wale maaskari wa upande wa dawati la jinsia ili watajwe na wale ambao wanamshughulisha, na inaonekana huyu kama vile ndio anatumwa yeye, ukishafika mara wanamrudisha yeye.
Anaingia kwenye fence, wenyewe wanabaki ndio wenye nguvu, sijui walikuwa wanamtumia yeye. Kwa hiyo kila wakati alikuwa anakamatwa yeye.
Katika hatua za ukuaji wa mtoto, hasa katika kipindi balehe, mabadiliko ya tabia ni jambo la kawaida. Isipokuwa mchakato wa marekebisho ya tabia kwa mtoto katika makundi rika hatari unahitaji nguvu ya pamoja kumsaidia kurekebika. Kwa kifupi, serikali ya mtaa ama kijiji inao wajibu wa kulinda mahusiano ya mtoto na mzazi au mlezi. Licha ya mtoto Yohana kukinzana na mzazi wake, serikali ya mtaa ilipaswa kuhakikisha mzazi anatimiza wajibu wa kumlinda hadi mwisho na si kumfukuza.
Kule nyuma kule aliposema ameacha shule, mimi nilichomshauri bwana kwamba nenda kawaone walimu. Lakini baadaye ndo alileta maelezo aliyosema hayo kwamba mtoto alifika mara amekataa. Kwanza anayemshauri sasa alikuwa ni adui, anatukimbia kama viongozi. Kwa hiyo hata tukimuita alikuwa hataki kusikiliza wala kusogea. Kwa hiyo kama vile ni mtu alikuwa hashikiki hivi, kile ukitaka kuja unakuta hayupo. Alikuwa kwa ujumla tulichukua hatua, lakini alikuwa ameshindikana. Sheria za kuwalinda watoto kwenye eneo hilo hatunazo, isipokuwa tu kuwa jirani na familia ile.
Ni wajibu wa wanajamii kutoa taarifa ama ushahidi pale ambapo haki ya mtoto inavunjwa na mzazi, mlezi, ndugu, jamaa ama mtu wa karibu kwenye vyombo vinavyomlinda mtoto kwenye jamii. Elika Ilomo ni mjumbe na jirani wa nyumba hii hapa mtaani.
Katika mtaa huu wajibu wetu wa kulinda watoto ni pale tunapopata ushirikiano na wazazi. Wazazi wanapokuja kutueleza taarifa za watoto wao, sisi tunakaa na wale watoto na kujaribu kuwashauri. Kwa hiyo kuna watoto wengine wanashaurika, wengine wanashindikanika kushaurika. Wakati wa uhai wa mama yake, Yohana alikuwa yuko vizuri tu. Yohana amekuja kubadilika pale ambapo mzazi mmoja alipotoweka.
Serikali ya mtaa ina wajibu wa kutunza taarifa za kila mtoto aliye katika himaya yenye mazingira magumu ama hatarishi na kuchukua hatua ama kumuhifadhi kwa ajili ya usalama wake. Hilo pia kwa mtoto Yohana halikufanyika, kwani katika umri wake huo mdogo alifukuzwa nyumbani na kuishi kusikojulikana.
Nilijaribu kukaa na Yohana, nilimwadhibu kama mzazi, baadaye nikamleta kwa babake, na babake alikuwepo, tukajaribu kuzungumza naye na kumweleza. Ni kweli baba anajitahidi kutunza watoto, lakini mazingira sio rafiki kwa watoto. Nikaambiwa kuwa Yohana amekamatwa bwawani na amepigwa sana. Moyo wangu uliniuma kama mzazi. Baada ya muda kama ya saa moja, akanipigia simu mwenyekiti kuniambia kuwa Yohana amefariki. Kwa kweli lilituumiza sana.
Serikali ya mtaa ina wajibu wa kuweka utaratibu wa wazi jinsi ya kutoa taarifa za ukiukaji wa sheria zinazomlinda mtoto na kuchukua hatua pindi haki ya mtoto inapokiukwa. Tumesikia katika uhai wa mtoto Yohana amewahi kukatwa panga kwa tuhuma mbalimbali na mwisho akaishia mikononi mwa wananchi wanaoitwa wanahasira kali.
Mwenyekiti alijitahidi. Yohana nadhani polisi amejaribu kwenda kama sio mara mbili ni mara tatu.
Kweli wahalifu tunakutana nao, ndio wanatukwaza, wanaturudisha nyuma, lakini tujaribu kutumia sheria kwamba kila mtu tujue ana uhuru, ana haki ya kuishi, lakini kuchukulia sheria mkononi si jambo la busara.
Idara ya Ustawi wa Jamii ndiyo yenye mamlaka ya kisheria ya uendeshaji, usimamizi, uangalizi na utoaji huduma katika mahabusu za watoto na shule za maadilisho, na huduma zote zinazolenga kuwarekebisha kitabia watoto walio katika mkinzano wa kisheria.
Na miongoni mwa eneo ambalo tunashughulika nalo ni eneo la marekebisho ya tabia kwa watoto ambao wamekinzana na sheria, lakini pia wako katika hatari ya kukinzana na sheria. Mtoto tunapomtambua amekinzana na sheria au yuko katika hatari ya kukinzana na sheria, tunashughulika naye kwa namna tofauti tofauti. Wako wale watoto ambao Unakuta ametambuliwa aidha ni mitaani na maeneo mengine. Anapofikishwa kituo cha polisi, wenzetu jeshi la polisi wanapomhoji mtoto, mara nyingi na sisi tunashiriki, kwa hiyo tunakuwepo. Kwa hiyo mtoto anapokubali, kama ni mtoto ambaye amefanya makosa, anapokubali kwamba mimi nimekosea, upo utaratibu wa kumuunganisha na kituo cha marekebisho ya tabia. Na hapa sisi kwetu Iringa tunacho kituo hicho ambacho tunafanya kwa ushirikiano na taasisi inaitwa Daily Bread, ambapo katika kituo kile watoto wanasaidiwa kwenye eneo la marekebisho ya tabia, lakini huduma hizo zinafanyika kwa ushirikiano wa karibu na wazazi na walezi. Lakini vile vile kwa wale watoto ambao unakuta hawajakubali yale makosa ambayo wanayafanya, basi tunahakikisha kwamba tunazifungua zile kesi kwenye mahakama za watoto, na mtoto atakapokutwa na hatia, basi mahakama, moja ya adhabu ambayo inaweza ikatolewa ni kumpeleka mtoto shule ya maadilisho.
Mtazamaji wa Makutano TV, kwa mujibu wa sheria nchi yetu na mikataba ya kimataifa ambayo nchi yetu imeridhia, mtoto ni mtu mwenye umri chini ya miaka 18. Jukumu la haki ya ulinzi, malezi na usalama wake ni wajibu wa serikali na kila mwananchi. Licha ya kuwa mtoto pia anao wajibu wa kuheshimu wazazi, walezi na jamii na kuwa na tabia njema.
Lengo la shule hizi za maadilisho ni kuwasaidia watoto kwenye eneo la marekebisho ya tabia, kama ambavyo tunaamini watoto wanapitia changamoto mbalimbali na hasa za kimalezi ambazo zinawapelekea wakati mwingine kukinzana na sheria au kuwa kwenye hatari ya kukinzana na sheria. Sisi kama ustawi wa jamii kwa kushirikiana na wenzetu dawati la jinsia na watoto polisi na wadau wengine, tutaendelea kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wazazi hata kwa lazima, kwa maana ya kwamba pale wazazi wanaposhindwa kufanya wajibu wao ipasavyo, basi tuone namna gani tunaweza kuwachukulia hatua za kisheria, lengo likiwa ni kuweza kuwasaidia watoto. Nimeona hata kupitia changamoto ya tukio hili la mtoto, baba anasema kwamba alibaini mtoto ameacha kukaa nyumbani, anaenda kwa marafiki zake, lakini baba haelewi kule kwa marafiki mtoto alikuwa anafanya nini, yuko na nani na anafanya shughuli gani.
Hili ni eneo ambapo wananchi walimshambulia mtoto Yohana kwa fimbo nzito, na hapa ndipo alipozikwa Yohana na ndoto yake ya udereva. Hatujui, pengine angekuwa dereva mkubwa katika nchi hii, lakini wazazi, ndugu, jamaa walikata tamaa ya malezi na kuruhusu hasira yao kuvunja haki ya maisha ya Yohana. Jina langu ni Tukuswiga Mwaisumbe, Makutano TV.